Karibu kwenye Ngenga za Siasa. Unaweza kuzifuatilia pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio, ziko pale. Lakini kumbuka, Ngenga za Siasa ni maoni binafsi ya wanangenga. Hii haina uhusiano wowote na kipindi, sio msimamo wa kipindi hiki, sio msimamo wa watangazaji, ni maoni ya wanangenga. Tumeyachukua kama maoni, na wewe pia unaweza kutuachia maoni yako kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio, kama ambavyo kafanya Baraka Rabani HB akiwa pale Singida, anasema anatufuatilia vyema kabisa, na ni muda wa Ngenga za Siasa na Samson Charles.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa zinaendelea leo tulipoishia jana, na jambo kubwa hapa bwana, tunaangazia ilani za vyama mbalimbali vya siasa. Ilani ya CCM leo inaangaziwa kupitia kifungu cha 47 kifungu kidogo cha pili kwenye ilani hiyo, ambayo inasema kwamba katiba mpya inakwenda kupatikana kabla mwaka 2030. Wapo hapa wana CCM na wana CHADEMA wanachuana kwenye hili, uwezekano upo vipi? Karibu sana.
Ndugu yangu. Na swali moja la kuwauliza nyie. Mnacholalamikia kwenye katiba, sawa, inawezekana kwa upande wenu ikawa ni sahihi, lakini kwa mtazamo na taswira nzima ya Tanzania hakuna mtu ambaye hawajui CHADEMA. Hakuna mtu asiyejua CHADEMA kwamba ni watu wa kupenda kulalamika.
Na hili sio swala la CHADEMA, hili ni swala la wananchi, kwa sababu mmeona tumefanya makongamano mengi ya katiba mpya, lakini pia tumefanya mikutano ya no reform no election.
Vinashiriki uchaguzi.
Kwa hiyo hili sio takwa la CHADEMA, unasikia? Mnapotosha hapo kusema ni takwa la CHADEMA, sio la CHADEMA, ni takwa la wananchi.
Mbona wengine wanashiriki? Mbona wengine wanashiriki uchaguzi?
Hamna, wewe wengine
hao ambao
Kaka Sam, labda mimi nikuulize tu kidogo kwamba vyama ambavyo vipo katika nchi yetu viko vingapi? Viko 19.
Sawa.
Na mpaka sasa wamechukua waliochukua fomu za kugombea urais katika vyama ni 18.
Subiri.
Sasa unaweza tu kaanza kujiuliza swali kwamba CHADEMA ni wavurugaji.
Asante sana.
Kwa sababu
Naomba niwajibu kwanza. Nianze na huyu kijana mwenye miwani. Sijajua ni nani. Daniel, anaitwa Daniel, si ndo maana yake? Kwa majina anaitwa Leon Martin Sarwat. Najitambulisha kwa awamu nyingine. Iko hivi. Kwa nini tunasema kwamba tunataka katiba? Yaani unaposema amendment sawa, lakini hatusemi kwamba wale watu wamekosea. Umeona? Sisi tumeangalia kwa sababu generation hii ni generation mpya.
Sarwat samani, unaposema kwa nini unasema tunataka katiba, unaungana na CCM ambao wamesema wanaleta katiba.
Hapana, sisi kwa sasa, lakini sio kwamba kwa baadaye. So kwa sasa, kwa sababu tunaongea sasa hivi bwana Sam, sikiliza, kwa sasa hivi tunaongea hivi, wenzetu wako hatujui. Kuna vijana wenzetu hawapo kwa sababu ya katiba mpya. Akina Deo Soka hawapo.
Kwa hiyo yani sasa manake
hawapo kwa sababu ya katiba mpya. Kusema tu katiba mpya.
Nilitaka waelewe CCM kwa maana kwamba mnaona wanawachelewesha.
Wanatuchelewesha. Hawa wanajipendekeza wakati hatuwapendi.
Wakati huo kuna mdada hapa kwa kuzingatia jinsia. Karibu sana.
Mtanisamee, nina matatizo ya kifua. Kwa majina naitwa Christina Nandi. Mimi ni msikilizaji kidogo. Nimesikiliza kwa pande zote mbili. Natokea upande wa CCM. Lakini kwa sisi wote tuliokuwepo hapa kama vijana, nafikiri tuko tunazungumzia swala la katiba. Na nikisikiliza pande zote mbili, lengo letu kama ni moja, isipokuwa tu tofauti yetu ni matakwa. Kwamba kuna wanaohitaji kwamba wanahitaji katiba kwa sasa, lakini kuna ambao katiba ni mchakato, kwa hiyo tunafanyia mchakato. Sasa ninaomba niwaulize ndugu zangu, katiba mnayoitaka nyinyi ni katiba ambayo itafanyika pasipo kuwepo dola? Yaani kwa sasa hivi tuko kwenye utaratibu wa kuchagua, kufanya uchaguzi. Tukiwa ndani ya uchaguzi kwa muda huu, manake wote tunatakiwa tuingie katika mfumo mmoja wa kupata kiongozi ambaye atakuwa anasimamia mambo yote yanayohusiana na nini na taifa letu. Lakini kwa upande wetu, upande wa wenzetu huko CHADEMA, nyinyi mnataka katiba mpya kwa sasa hivi. Manake mnasema kwamba tuvunje utaratibu wa uchaguzi, tuingie kwanza kwenye Mfumo wa nini? Wa kutafuta katiba mpya, ambapo sasa na katiba yenyewe tunasema kwamba ni mchakato. Maana yake itaisha lini? Bado hatujajua. Hatujajua kwa miaka mingapi, bado hatujajua. Kama ni miaka 3, miaka 2, hatujajua. Katika kipindi hiko chote tutakuwa Tanzania ikiongozwa na kina nani? Swali langu ni hilo.
Sasa Gladi unasemaje?
Namba ni mjibu, nitaongea kwa ufupi.
Mdada mwenzio.
Swala la katiba ni mchakato sawa, lakini lilianza kuongelewa ni muda mrefu. Tuseme Chama cha Mapinduzi au watu walioko madarakani hawakuwa tayari kwa huo mchakato, na ndio maana tupo huu mwaka wa uchaguzi, tunaingia kwenye uchaguzi, wanazingizia kuwa tuingie kwanza kwenye uchaguzi ndipo tufanye nini, tuanze mchakato wa katiba, kitu ambacho si sawa. Ili jambo la katiba mpya lilianza muda mrefu, sio kwa sasa. Na ndio maana hawa sasa hivi tunaambia tunahitaji katiba mpya, wanasema tuingie kwanza kwenye uchaguzi tusubiri, kitu ambacho sisi hatukihitaji.
Gladi unataka kumjibu?
Christina Nandi. Niliuliza swali. Swali langu lilikuwa ni kwamba kwa wote tunahitaji katiba mpya kwa pamoja, na katiba mpya ni mchakato. Na nikauliza kwamba katika kipindi hiki ambacho nyinyi mnadai kwamba tupate katiba mpya, tuna utaratibu ambao lazima tuutumie kwanza. Lakini pia nyinyi mnaonekana wenzetu hamko tayari kuutumia huo utaratibu. Tupo kwenye mfumo wa tupo katika kipindi cha uchaguzi. Ni kwamba tunatakiwa kwanza tupate kiongozi, alafu mengine yafate. Je, nyinyi kwa upande wenu mnatakaje? Tusubiri kwanza huo mchakato ambao hatujui utatumia miaka mingapi, sawa Ndio tupate katiba mpya, na hiyo katiba ndio iruhusu kupata kiongozi mpya.
Ngoja nikuulize swali dogo. Wakati mchakato wa katiba ya Warioba unafanyika, ni nani alikuwa yuko madarakani?
Kulikuwa kuna uongozi,
Ni nani? Wa chama gani?
ilikuwa ni Chama cha Mapinduzi.
Sasa kwa nini sasa inashindikana? Na umesema hivi, tukiwa kwenye mchakato huu wa kupata katiba mpya, ni nani atakuwa kwenye dola? Na kama umesema Chama cha Mapinduzi kwa wakati wa katiba ya Warioba inafanywa mchakato, aliyokuwa madarakani si ni nyinyi Chama cha Mapinduzi?
Kwa maana hiyo bado unakubali kwamba kiongozi wetu ni rais wetu bado yupo kwenye dola, na tumwache wewe kwanza mpaka mnanilio mchakato uendelee.
Haiwezekani. Ni lazima tupate katiba mpya itakayojumuisha maoni.
Sasa tunakataa nini?
Kwanza niseme tu katiba ipo, niseme tu hamjakubali kuipitisha katiba ya Warioba mwaka 2014. Hampo tayari kuipitisha kwa sababu ile katiba imekusanya maoni ya wananchi wote na inakizi vigezo vyote. Nyinyi hamko tayari.
Inatumika kisheria? Inatumika kisheria?
Hata
Katiba ni nini?
kama haitumiki kisheria, haitumiki kisheria kwa sababu nyinyi hamko tayari kuipitisha kisheria.
Hiyo sio katiba. Hapana, hiyo sio katiba.
Hapana nini?
Tunataka katiba ambayo inatumika kisheria, na ndicho tunachokiomba hapa.
Ile ni katiba iliyoundwa kwa matakwa ya wananchi, iliundwa kikatiba niseme. Nyinyi hamko tayari kuipitisha.
Mimi kwamba nikuulize swali. Mimi kwamba nikuulize swali wewe, mwache nataka muulize swali.
Uliza.
Kwa hiyo maana yake unataka uniambie kwamba Chama cha Mapinduzi na sisi tuvunje utaratibu wa kuelekea katika uchaguzi, tuanze kuangalia na masuala mengine. Maana yake serikali iingie katika hasara, si ndio maana yake?
Hiyo sio hoja. Hiyo sio hoja.
Sio hoja.
Kwa nini umvunje sasa wakati ulikuwepo wa kutengeneza hiyo katiba hata kabla ya kuingia kwenye uchaguzi?
Si kama nyie mmevunja utaratibu wa katiba, si kama nyie mnavunja utaratibu wa katiba na sisi tuvunje, si ndio maana yake?
Kwa nini mvunje sasa? Kwa nini mvunje sasa? Nyinyi ndio mpo kinyume cha utaratibu.
Kwa maana yake nyie ndio mpo kinyume cha utaratibu.
Muda ulikuwepo wa kufanya mchakato wa katiba.
Sasa wewe umesema kwamba unataka sasa. Mwaka jana ulikuwa wapi kuomba katiba?
Hili swala la katiba ni la muda mrefu, ni la muda mrefu.
Sasa nchi yetu inaongozwa na katiba.
Ndio.
Katiba yetu sasa inatuongoza tufanye uchaguzi. Hatuwezi kuingia kwenye mchakato hivi. Kwanza nyinyi, mimi kwanza nawahurumia kaka, nawahurumia sana vijana hawa kwa sababu wanapoteza haki za msingi, kwa sababu ukiangalia ile wanaoisema kwamba hakuna uchaguzi, hawa vijana wote walitakiwa waonyeshe uwezo ndani ya nchi yao kwenye kutumikia wananchi. Sasa hawapo kwenye mchakato.
Ngoja hapo.
Kwa hiyo kwa maana nyingine hawa wameogopa,
Naomba nimjibu. Naomba nimjibu. Huyu mwenyewe huyu.
yaani wameogopa hawa
Huyu ndani ya chama chake tu. Ndani ya chama chake kulingana na mazingira yalivyo.
wameogopa, wameingia, wameogopa hawa.
Asingeweza kutendewa haki. Sasa unataka uonyeshe uwezo wako kivipi wakati tu mazingira hayaruhusu?
No, ni mmeogopa kuingia kwenye mchakato.
Yaani kama mazingira tu ya ndani ya chama chako, ndani mazingira tu ya ndani ya chama chako yanaonekana ni ajabu.
Yaani hawa wameogopa kuingia kwa sababu wameangalia mbele zaidi, wakaona moja kwa moja kwamba
Ngoja kwanza. Anavyosema kwamba wewe kama ukigombea kwenye chama chako Hautatoboa kutokana na vigogo waliojazana, hutatendewa haki. Yuko sahihi?
Sio sahihi. So anachokisema yeye anachokisema sio sahihi, kwa sababu sisi chama chetu kinaendeshwa kwa utaratibu. Ndio.
Utaratibu gani?
Sasa ukiangalia hawa ukiwaangalia
Ngoja kaka Sam, ngoja nimpe fact. Ngoja nimpe fact. Nampa fact. Kabla hujaendelea. Naomba tu no.
wanakataa kuingia, wamekuja na sera yao ya kuingilia kwenye mchakato wa uchaguzi kwa sababu tayari wameshajua kwamba 2025 tiki ni nyingi, tunahesabu kula za Dr. Samia kwa chepe.
Hamna tiki kivipi wakati mfumo haupo sawa, uwanja haupo sawa, wekeni uwanja uwe sawa alafu tuende kwenye uwanjani muone.
Kwa hiyo wameona hivyo wakaogopa, wameogopa.
Tumekamilisha Ngenga za Siasa, na wewe karibu kushiriki Ngenga za Siasa, haibagui. Unaweza ukanicheki Instagram ama Facebook kwa jina la Samson Chazi. Niambie kama una kijiwe ambacho kimechangamka kinawapiga ngenga. Kumbuka imeishia hapa kwa leo na itaendelea tena.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.